Channel 10.
Shukrani sana Clement Sanga kwa taarifa hiyo. Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa fainali za shindano la kumtafuta mjasiriamali bora barani Afrika aliyetoa wazo la biashara, tukio ambalo linatarajiwa kufanyika Jumamosi Julai 16 mwaka huu jijini Dar es Salaam, ambapo Kenya, Rwanda, Zambia, Zimbabwe pamoja na Tanzania zitawakilishwa na wajasiriamali wawili wawili kutoka katika kila nchi. Wakizungumza na waandishi wa habari Tume ya Sayansi na Teknolojia jijini Dar es Salaam, waandaji wa mashindano hayo, kampuni ya DMM Africa kutoka nchini Japan, wamesema lengo la mashindano hayo ni kupata wajasiriamali wenye mawazo ya biashara ambao pia watapatiwa uwezo wa kuendeleza biashara zao kimataifa.
Sisi tunalenga kuwa daraja ya hapa na kampuni nyingine za Japani vile vile, kwamba tukianzisha sisi kupitia shindano hili tunatumaini kwamba kampuni nyingi zaidi zitakuja baadaye na kushirikiana na Watanzania kujenga biashara ambazo zitasaidia jamii na vile vile zitaendeleza uchumi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Kwa sababu tunajua kati ya nguzo tunazosimamia sisi ni teknolojia na ujasiriamali. Kwa hiyo tunaona kama hii pia ni kitu ambacho kinawafungua wajasiriamali wengi zaidi hapa nchini Tanzania na kuinua vijana wengi kwa kuwapa motisha ya kuwa wajasiriamali. Kwa hiyo hapa Tanzania mashindano haya kama tunavyojua yametoka Japan, lakini hapa Tanzania yameandaliwa kwa ushirikiano mkubwa wa kampuni ya Sahara Sparks Events Limited pamoja na Trickstar, na kitu kikubwa ambacho kinaenda kufanyika ni mashindano ya mwisho ya fainali ambayo yatakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 16.
Competition has been organized for five countries: Tanzania, Kenya, Rwanda, Zambia and Zimbabwe. Sponsored by main sponsor is the Developed Africa, and the other sponsors are JKUAT Nissin, Rote Pharmaceutical, Citycom, Computer Connections, Office Depot, and Rainbow Tourism Group.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanihitimishia habari za biashara na uchumi kwa jioni ya leo na kurejesha kwake Ezekiel Mwambopo tuweze kuendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa.